Habari za jioni, natumaini mtaendelea vizuri. Mimi kwa jina naitwa Hilda Kabisa, ni mzazi wa Joyce Kabisa ambaye anakwenda chuo kinaitwa LIMT, anaenda kufanya kozi ya pharmacy. Mimi kama mzazi naomba tu niwahusie watoto kwamba wazazi wamejitahidi sana mpaka kuwafikisha hapa walipofika. Kwa sasa ni zamu yao kuwafurahisha wazazi. Wanatakiwa wakaenda wakasome, wajitahidi kufanya vizuri, wanapopata changamoto wanatakiwa watoe taarifa. Mimi ambacho napenda kuwahusia watoto ni kwamba wanapokwenda kule, wao wenyewe ndio wanatakiwa sasa wakawe walimu wa nidhamu. Kwa sababu kule hakuna mzazi, hakuna mwalimu kama walivyokuwa zamani kukumbushwa kwenda darasani. Wao wenyewe wanatakiwa sasa atengeneze ile self discipline ya kwamba sasa natakiwa kwenda darasani, natakiwa kufanya assessment, natakiwa kufanya mitihani, kwa sababu hakuna mtu ambaye atamkumbusha. Na unapokosa kipindi kimoja au vipindi viwili ni kama vile umekosa vipindi 10. Yaani unakuta umepungukiwa sana. Kwa hiyo mimi nachowakumbusha tu zaidi kwamba akawe na nidhamu, kwa sababu hakuna atakayemkumbusha, ni yeye mwenyewe anatakiwa ajikumbushe, na akishajikumbusha akifanya hivyo, then nadhani maisha yatakwenda vizuri tu. Bora sisi tumeweza kumaliza show. Kwa hiyo na wao ndio tunawatakia hivyo, tunawaombea kila laheri, wazazi tuko nyuma yao, panapokuwa na changamoto watoe taarifa, uongozi wa Global upo. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Global mimi nawashukuru sana kwa sababu I never expected but they convinced me kwamba ni taasisi nzuri ambayo inaweza ikasaidia watoto, na mimi naamini kwamba watoto wetu wako katika mikono salama na watafanya vizuri kwa msaada wa Global, kwa kushirikiana na wazazi. Najua watoto wetu watakuwa salama, kwa sababu mimi nikiwa na shida obvious nitakwenda kuona Global, mtoto akiwa na shida Global atanitafuta na then tutatatua tatizo la mtoto. Na naomba waendelee hivyo, kwamba tunawatakia kila la heri, tuko nyuma yao na tuko pamoja. Mimi kuna mtoto wangu mwingine baada ya muda kidogo nadhani nitamtafutia, atakuja kufanya masters. Kwa hiyo nadhani nitawatumia sana Global. Kuhusiana na mikopo ambayo inatolewa na Global, kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa sababu na mimi ni mnufaika wa huo mkopo kutoka Global. Wamenisaidia kwa sababu mwanzoni nilikuwa na sita nikafikiri sitaweza, lakini wakaniambia mama, hapana utaweza. Kwa kweli mimi nawashukuru sana wazazi, tuitumie hii fursa. Tusiseme tutashindwa. No, Global wapo watatusaidia na tunaweza tukafanya vizuri. Na kutokana na assistance yao, mimi naamini kwamba kwa kutumia Global mimi mtoto wangu atamaliza. And I trust her na naamini kwamba atafanya vizuri.